Habari kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamuhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Kama tunavyojua kwamba mwanadada huyu sasa hivi yupo nchini kwao huko Uganda, na mara nyingi tu nakuwa nikikujuza hapa vitu mbalimbali ambavyo mwanadada huyu anakuwa anatusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tukiachana na hayo ni kwamba kipindi bado watu wanajiuliza kuhusiana na King Bae yuko wapi. Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady alikuwa bado hajawahi kutoa kitu chochote kama jibu kwa watu, au sio? Kwa sababu pale kipindi anaachana na Diamond, design kama alikuwa katika mahusiano na mtu ambaye yeye alimuita King Bae, yani alimuita hivyo kuficha jina lake, si ndivyo? Yani akampatia jina la King Bae. Sasa watu wakaanza kujiuliza King Bae ni nani? Aliweza kufanya interview Zarina Hassan na Millard Ayo, akaweza kusema kwamba King Bae ni mtu fulani hivi ambaye kwanza ana cheo chake pale South Africa kikubwa sana serikalini, ndio maana mwenyewe hataki sana kupostiwa mitandaoni. Lakini pia akasema kwamba King Bae ni mtu ambaye ana mali nyingi sana, ameshampatia nyumba zaidi ya tatu, magari yake mengi anakuwa anaendesha pale nyumbani na nini. Yani alimsifia sana King Bae. Akaonekana kwamba King Bae ni mtu ambaye ana upendo sana kwa Zari. Unakumbuka kipindi kile ambapo Zarina Hassan aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba licha kwamba ana miaka 40 lakini bado King Bae amemkubali, ana watoto watano lakini wale watoto anawachukulia kama watoto wake. Nini, yani alimsifia vitu vingi sana. Watu wakasema kwamba inawezekana Zari amepata bwana ambaye yuko fresh, au sio? Ya, inawezekana kabisa Zari sasa hivi amepata mtu ambaye atampatia furaha kwa sababu kwa maneno yale. Watu wakasema kwamba haya bwana yetu sisi macho. Sasa siku zimeenda, ile tabia ya Zari tena kumposti King Bae kila siku, labda anaposti mikono, miguu na nini, design kama ikawa imeisha. Watu wakajiuliza kwamba King Bae yuko wapi? Mbona sasa hivi Zarina Hassan amuongelei kabisa King Bae, imekuwaje bwana? Zari alikuja akamjibu shabiki mmoja hivi ambaye alimuuliza kwamba vipi bwana, King Bae yuko wapi? Mbona ni muda mrefu hautaki kabisa kumuongelea? Akasema kwamba King Bae kashakufa. Watu wakasema he, King Bae kafa lini tena? Unaona? Lakini watu wakasema kwamba labda amejibu tu kwa hasira kwa sababu mwenyewe hataki kuchunguzwa na nini, si unajua tena? Sasa siku zimeenda, Zarina Hassan Zari Boss Lady baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu akaja akaanza kumposti jamaa fulani hivi ambaye anaitwa Cedric, au sio? Ya huyu jamaa watu wakaanza kusema kwamba huyu jamaa mbona tunamjua? Ni jamaa fulani hivi sijui anahusishwa na mambo ya kishoga shoga na nini, si unajua zile. Ya anasema kwamba watu wakaanza kusema kwamba yule jamaa design kama waga na ana mshikaji wake fulani hivi ambaye waga wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa akasema kwamba da, Zarina Hassan ina maana ametembea pota akaona yani hapa ndo pa kutulia. Unaona, alikuwa ni maneno fulani hivi ambayo ni ya kumkatisha tamaa Zari, lakini Zari hakutaka kusita kumpost yule jamaa kila siku. Sehemu mbalimbali za burudani walikuwa wakienda wote, na mposti na nini. Alafu then kuna kipindi sasa ambapo mke wa huyo Cedric akaja akajitokeza akasema kwamba Zari bwana, design kama Zari pamoja na Cedric ni marafiki, lakini watu wasifikirie kwamba hawa watu wanatoka kimapenzi. Aliyeongea hivyo alikuwa ni mke wa Cedric, au sio? Watu wakasema kwamba kumbe Cedric ana mke. Sasa mbona Zari yupo naye close hivi anapata mabusu manini manini, si unajua zile. Sasa tuachane na hayo. Zarina Hassan Cedric na yeye akaja akapigwa chini bwana. Watu wakasema kwamba hey, Cedric naye kaondoka, unaona? Kwa sababu Zarina Hassan aliacha kuwa anampost, akaanza tu kuposti biashara zake, anaposti picha zake mwenyewe, familia yake na nini, lakini Cedric wala hakuwa kabisa anamposti. Watu wakaanza kujiuliza yuko wapi, wakakosa majibu. Sasa Zari sasa hivi watu wakaanza kusema kwamba yupo single mwanadada huyo, au sio? Na ameenda Uganda. Da, mimi ngoja kwanza nicheke jamani. Ameenda Uganda, kitu ambacho ametuonesha. Mara ya kwanza mimi kipindi nimeona nilijua tu hawa ni marafiki zake Zari, au sio? Ya, inawezekana wapo sehemu za burudani wanakula burudani na nini, so hauwezi ukagesi kwamba bwana wao watakuwa ni wapenzi, hapana. Kwa hiyo niliweza kukuletea video tofauti tofauti ambazo zinamuonesha mwanadada Zari akiwa katika maeneo fulani hivi ya starehe na nini, au sio? Akiwa yeye na mwanadada fulani hivi na huyu jamaa. Huyu jamaa ambaye unamuona hapo ana historia kubwa sana. Ana historia ndefu mno. Unajua kwanza anaitwa Grenade, au sio? Ya, ni jamaa fulani hivi ambaye yuko huko nchini Uganda. Sasa moja kati ya gazeti kubwa la Uganda limeweza kuandika habari bwana kwamba Zari ana date na Grenade. Nikasema he, Ni kweli, inawezekana kuna ukweli eh? Sasa wanasema kwamba siku moja wamemuona Zari akiwa na huyu jamaa wako kwenye hoteli moja hivi kubwa kweli kweli ya kifahari, na walipofika pale Zari hakutaka kabisa kuongeleshana na mhudumu yoyote yule, bali alikuwa straight kwenda kwenye room ambayo huyu jamaa alikuwepo, au sio? Na watu wakaanza kujiuliza kwamba kwa nini Zari anaenda humu kwa kujificha ficha? Baada ya kufuatilia vizuri wakakuta kwamba yupo na jamaa huyu ambaye anaitwa Grenade. Sasa kikubwa zaidi ambacho watu wanakizungumzia si Zari kuwa katika mahusiano, bali umri wa huyu jamaa. Watu wanasema kwamba huyu jamaa ni mdogo sana, na watu wanaanza kusema kwamba maybe Zari anatamani kuwa na vijana wadogo kwa sababu hata yule Cedric naye alikuwa ni mdogo vile vile, au sio? Diamond Platnumz ni mdogo vile vile, huyu Grenade ni mdogo vile vile. Sasa ina maana Zari anatafuta mtu ambaye kidogo bado damu inachemka, au sio? Na watu wanasema kwamba inawezekana Zarina Hassan ni kutokana tu na stress, kwamba siku nyingi labda na nini. Si unajua tena Zari yupo single ni muda mrefu sasa umeweza kupita. Yaani kuna kipindi kirefu sana kilipita ambapo kulikuwa na hizi skendo kwamba Zari yupo single, Zari yupo single, Zari yupo single na nini, si unajua zile. Lakini yeye mwenyewe alikuwa bado hajathibitisha kwamba kweli yupo single. Lakini baada ya kukaa kwa kipindi kirefu ni kweli akaja kuandika ujumbe fulani hivi ambao ulionyesha kabisa kwamba Zari yupo single, au sio? Na sasa hivi alipoenda huko Uganda ndo ametusanua kabisa akatumaliza kwamba sasa hivi alikuwa single na amepata kijana mbichi au sio? Kijana mdogo mdogo ambaye damu bado inachemka. Sasa watu wanasema kwamba Zari akimpeleka huyu mshikaji nyumbani, wale watoto wataenda kumsalimia baba au shikamo baba au inakuaje au ni aje mshikaji wetu. Mambo dunia, wanasema dunia inaenda kasi kweli kweli. Yaani ni vitu of course ambavyo watu wameshindwa kuvipatia majibu. Nimeweza kupita kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku nikakuta wameposti hii taarifa kwamba bwana Zari anatoka na huyu jamaa. Naweza kuangalia pale nikasema da, inabidi nikamsanue mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Bwana, mimi ni somo mwongeaji sana, mwisho wa siku nikakuchosha bure, lakini moja kati ya story ambayo sivyo imemake headline ni hapo hivi kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady ana date na huyo Grenade. Ni kijana mdogo sana, au sio? Ndio kitu ambacho watu wanasema kwamba ni kijana mdogo sana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.